Zote ni ndani na nje. E Yesu, univute karibu na wewe. Nazisikia sauti zenye tamaa mbaya na mambo ya dunia yanivuta sana. E Bwana, sema nami, furaha iwe kuu, nitakusikiliza wewe mlinzi wangu. Waagana na wote wakufuatao, kwamba uliko wewe nao watakuwa. Nami ninaagana kukutumikia. Yesu, nisaidie kukuandamia. Hatua zako Bwana naziona wazi, nizikanyage vema hapa duniani, nishike hata mwisho. E Yesu Mwokozi, nichukue nikifa na kwako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia ya kusogea mbele zake. Ashukuriwe Mungu aliyetujalia uzima na neema yake. Tunajua si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, bali ni kwa neema yake yeye aliyetupa nafasi, yeye aliyetuumba ndiye ambaye ametulinda mpaka wakati huu. Yawezekana kuna wengi sana ambao walitamani sana, wanatamani sana waweze kukutanika pamoja kwa ajili ya Mungu. Na neno la Mungu inasema popote wakutanikapo wawili watatu kwa jina lake, na yeye yupo katikati yake. Na sisi tumekutanika kwa ajili ya jina lake. Tumekutanika ili tupate kumtukuza, tumekutanika ili tupate kumsikia. Basi nasi tuamini ya kwamba Mungu yupo katikati yetu ili apate kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tuombe. Twakushukuru mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Bwana wetu. Nasema asante kwa mkono wako wa huruma, asante kwa rehema zako na neema yako. Asante kwa kuwa ndiye peke yako uliyetukuka, ndiye peke yako mwenye uweza na mamlaka. Na kushukuru kwa nafasi hii Mfalme amani ulionipatia mtakatifu, kusimama mbele ya watakatifu wako, kusimama na kusema neno lako mbele ya watu wako, mbele ya watoto wako mtakatifu. Na kusii peke yako uliye mtakatifu, na kusii peke yako uliyetukuka. Usituache wala kutupungukia, bali neema na rehema zako zikaweze kuwa pamoja nasi. Sema nami niseme mbele ya watoto wako, mbele ya watumishi wako. Na kusii peke yako Mfalme amani, nitumie kama chombo Jehova cha kufikisha ujumbe wako. Kanijalie kunena neno lako sawa na vile ambavyo ulikusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo la leo inasema matokeo ya utoaji. Manake kitu ambacho Mungu anatamani tukajifunze kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukapata au ni kitu gani kinaweza kikatokea kutokana na Namna ambavyo tunamtolea Mungu, namna ambavyo tunakuwa na utayari wa kujitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tasoma neno kutoka Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Nami nawatangulia. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunaona somo letu kwamba apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Maana yake kwamba kile ambacho tunakipata, kile ambacho tunavuna, kama ni baraka mbele za Mungu, tunavuna kulingana na vile ambavyo tumetenda mbele za Mungu. Inaangaliwa kwamba kwa kiasi gani ambavyo sisi tumejitoa mbele za Mungu, namna gani ambavyo tumejitoa kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa hiari, kwamba kila ambacho ulikusudia kufanya, usifanye kitu ili kuwafurahisha wengine huku ndani yako ukihuzunika. Huwezi ukafanya kitu kwamba unamtolea Mungu ukafanya ili umfurahishe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unatoa, toa kwamba unampatia Mungu. Haijalishi ni nani ambaye unampatia, ni nani ambaye anapokea mikononi mwako. Kama ambavyo anasema kwamba si kila waniitao Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni, lakini ni wale watendao mapenzi ya Baba yangu. Maanake yawezekana katika namna ya kawaida mtu kama nalitia jina la Bwana tutaona kama vile yupo sahihi, ataenda kufika katika ufalme wa mbinguni, kulingana na namna ambavyo tunamwangalia sisi, namna ambavyo tunaona akijitoa. Lakini yeye anasema si kujitoa tu, si kulitia tu jina lake, lakini je, hicho unachokifanya ni kitu ambacho kinatoka moyoni? Ni kitu ambacho unakifanya kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa unyenyekevu kiasi gani? Maana kama mahali pengine neno linatuambia kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Manake wewe unapotoa mbele za Mungu, unapopeleka na moyo mbele za Mungu, ili Mungu anapoitazama ile sadaka yako asione manunguniko ndani yake, asione masikitiko ndani yake, lakini aone ule unyenyekevu ulionao mbele za Mungu, aone ule unyenyekevu ulionao kwake, aone ule ukarimu, namna gani ambavyo nia yako ya ndani inakwambia upate kutenda na namna ambavyo unaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hatakaa isahau kazi yetu kama tutatenda vile ambavyo imetupasa. Manake kama utatenda, hautatenda kwa ukarimu, hautatenda kwa unyenyekevu, hata isahau katika ule udhalimu wako ambao umetenda ile kazi. Ule udhalimu wako utaendelea kuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Kornelio ulifika wakati ametoa sadaka, akaja akaambiwa sadaka zako zimefanya ukumbusho mbele ya kiti cha enzi. Manake kama angekuwa anatoa kwa moyo wa udhalimu, asingekuwa anatoa kwa moyo wa unyenyekevu na mkunjufu, ule udhalimu wake ungekuwa unaonekana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Maanake Mungu kila anapoangalia kile ulichokifanya, kila anapoangalia ile sadaka uliyoitoa, au anaona namna ya uchaji wako wa ndani, namna ambavyo unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu manake pale ndipo ambapo ndio maana hata Kornelio aliweza kupata ile neema kwa sababu ya ile sadaka, kwa sababu ya vile vitu alivyokuwa akivifanya, kwa sababu ya sadaka alizokuwa akizitoa, iwe ni sadaka ya mali, iwe ni sadaka ya muda, iwe ni sadaka ya chochote ulicho nacho, iwe ni kipawa chochote ulicho nacho, kama unakitoa kama sadaka mbele za Mungu. Huwezi ukatoa sadaka kama msaada wa kumsaidia mtu fulani. Huwezi ukatoa sadaka yani kwamba nawasaidia au nalisaidia kanisa. Sadaka unatoa kama shukrani yako mbele za Mungu. Sadaka unaweza ukatoa kama kwa ajili ya agano lako mbele za Mungu. Sadaka unavyotoa kama shukrani kwamba kwa kuwa nimekuwa hai, haijalishi ni mahali gani napita, haijalishi ni vitu gani vinanizunguka, lakini kwa uhai huu ambao nilio nao, kwa afya hii nilio nayo, yawezekana ukawa unasumbuliwa na magonjwa, lakini kwa ile nafasi ambayo umeweza kuipata kuwa hai, imekupasa kumshukuru Mungu. Hata kama changamoto unazopitia kila siku, lakini mshukuru Mungu kwa kile alichokujalia. Ndipo umwombe Mungu aweze kukutendea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kama neno lake linavyosema, Mungu anakaa katikati ya sifa, na kadri unavyomshukuru Mungu manake unamsifu Mungu kwa sadaka zako. Maana sifa manake unayatamka yale matendo makuu ambayo Mungu ameweza kuyatenda. Na unapomshukuru Mungu manake unaadhimisha, unakiri ule ukuu wa Mungu katikati ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata Mungu anapoangalia namna ambavyo unamcha, namna ambavyo unamnyenyekea, namna ambavyo unamheshimu, kuna baadhi ya vitu ambavyo yawezekana vinatokea wewe hujatambua hata vimetokeaje. Vingine unaona kama vya kawaida, lakini kumbe kuna shida. Ni mtego wa shetani mbeleni afanye kitu chochote. Mungu akiangalia kwamba huyu mwanangu, huyu mtumishi wangu, kwa hiki kinachoenda kutokea kwake, japokuwa yeye hajaniomba, lakini akiangalia ule uchaji wako, akiangalia zile sadaka zako, anatenda hata kama haukumwomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa manake katika hili somo tunachoangalia au tunachojifunza ni kwamba haitegemei sana kwamba ulitoa kiasi gani, lakini utayari wako wa ndani kwanza, na ulitoa kwa unyenyekevu kiasi gani, na ulitoa ukiwa na nia gani, ulitoa kama kumpatia nani. Yawezekana huyu akaonekana alitoa kingi, lakini ndani yake kile alichopaswa kutoa sio kile ambacho tumekiona. Katika macho ya kawaida tutaona huyu anajitahidi kutoa, lakini kumbe mbele za Mungu imekuwa ni chukizo, kwa sababu kwanza hajatoa kwa moyo wa unyenyekevu, lakini pia hajatoa, yani hajatoa vile ambavyo ilimpasa. Manake ule wito wa ndani, ile nia ya ndani. Mwingine anatoa kwa masikitiko, anatoa huku analaumu, anatoa huku analalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kila mmoja anapimiwa kiwango chake mbele za Mungu kulingana na kile alicho nacho. Kama Mungu amekujalia kingi, manake atakitaka kingi kwako. Kama umepata vingi, manake vingi pia vitatakwa kutoka kwako. Kwa huwezi ukatoa sadaka, huwezi ukajitoa kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukikumbuka kwamba utumishi mbele za Mungu ni wa mtu mmoja mmoja. Kwa ile kwamba kuna mwingine anavyo lakini hatoi, kuna mwingine yupo lakini hatendi ile kazi ambayo ilimpasa atende. Haina maana na wewe usitende.
Kwa maana Mungu hata hukumu kwamba wewe, yani hata hukumu kama kundi, au hata hukumu kwamba wewe kwa kuwa ulifanya kiasi fulani, lakini ulipoona wenzio hawafanyi ndipo na wewe ukaacha, kwa hiyo haukuwa na hatia. Hapana, kila mmoja anatoa hesabu yake binafsi mbele za Mungu, kwamba Mungu akiangalia kwamba wewe nilikupatia kazi moja, mbili, tatu uifanye. Kama ni mapungufu uliyaona sehemu moja, mbili, tatu, nilikuachilia uweze kuyaona, wewe ukafanya nini baada ya kuyaona? Wewe katika nafasi yako ulifanya nini? Je, ulikuwa unafanya ili kuwafurahisha watu au ulikuwa unafanya kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunajifunza hata kwa yule mjane wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome kwa ufupi Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 nitaanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa habari za huyu mwanamke, namna ambavyo alikuwa na utayari wa kutoa, akajieleza kile alicho nacho, lakini ule utayari wake wa ndani ndio ambao ulimfanya Mungu aweze kumtendea. Na hapa tunasema, anasema kama, tunasoma anasema kama Mungu wako aishivyo. Maanake sikupatii kama wewe, lakini kama Mungu wako aishivyo. Maanake kwa ajili ya utukufu wa Mungu wako, kwa ajili ya utukufu wa Mungu nitatoa hiki kitu. Maanake kwa maana nyingine ni kama hakuwa anatoa kama kumpatia Eliya, lakini alikuwa anatoa kama sadaka yake mbele za Mungu, kwamba hiki kichache nilicho nacho, hiki kichache, japokuwa hata mimi na mwanangu nikisema nibaki nacho, tutakula tutakufa, basi tule sisi sote na huyu mtumishi wa Mungu, kisha litakalofuata Mungu mwenyewe ndiye atakayejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imetupasa hata sisi kuangalia Mungu ni nini anachotaka tuweze kufanya. Haijalishi katika namna ya kawaida ni nini tunachokiona mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tukitoa sehemu ya mali zetu, tukumbuke ya kwamba si yani, unapofanya usifanye ili kujishindanisha na mtu, kwamba unapojitoa kama unacho kichache, kama unacho kidogo, ukitoa mbele za Mungu kwa moyo wa ukunjufu, ukitoa ukasaidia kama kumpatia Mungu, ukawapatia wenye uhitaji kama kumpatia Mungu kwa moyo wa ukunjufu, amini kile kitu kinakuwa na thamani kubwa sana kuliko ile ambayo unaiona. Yawezekana wewe ukaona kama vile kilikuwa ni kidogo sana, lakini hata yule ambao unampatia, namna ambavyo kinamsaidia, yawezekana hicho kidogo ambacho wewe unakiona ndicho ambacho kilikuwa kinamfanya asiwe na amani hata kidogo. Yaani kinamfanya akate tamaa ya maisha, kinamfanya aone kama vile Mungu amemwacha, kinamfanya aone kama vile Mungu hayupo. Lakini kwa sababu ya kile kidogo ulichokitenda, kile kidogo ulichosaidia, kile kidogo ulichompatia, ulichokitoa kama mbele za Mungu. Lakini ukitoa usiache kumkumbusha Mungu kwamba hiki kichache nilicho nacho, hiki ulichonijalia, natoa mbele zako, na kuomba kitakabali, na kuomba kipokee, lakini pia kikapate kibali hata kwa yule anaenda kukipokea mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu tuingie katika kipengele cha majadiliano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali la kwanza, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Jadili. Karibu tuweze kusemezana, tuweze kufafanua ni kitu gani ambacho hii sentensi ya kwamba apandaye haba atavuna haba na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu ni vitu gani ambavyo inamaanisha. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ina maana kuu mbili ninavyoiona mimi kwamba jinsi vile ambavyo unajitoa mbele za Mungu au kufanya chochote kile mbele za Mungu kwa bidii, na ndivyo utakavyopokea. Na maana nyingine pia, hiyo ilikuwa unavyofanya mbele za Mungu, lakini kuna maana nyingine pia, hata unavyofanya katika jamii, jinsi vile unavyozidi kupanda mambo mazuri ndivyo utakavyoweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, unaweza ukawa unalea watoto wasiokuwa na baba au mama, ukawatunza na kuwalea wengi, na baadaye hao watoto wakikua watakuwa ni jamii kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo, hao watoto au watu unaowafanyia vizuri wakiwa wengi, ina maana wewe una uwezo wa kupokea vitu vingi kutoka kwao. Hautaweza kufanana na mtu ambaye hajawekeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni katika jamii, si ndio? Lakini maana ni ile ile tu, vile unavyofanya kidogo ndivyo utakavyopata, na unavyofanya kingi ndivyo utakavyopokea, na vile unavyoweza kupanda, yani apandaye haba, kwa sababu chochote utakachofanya kwa kidogo utavuna vile vile. Ukipanda vizuri utapata vizuri. Hata hapa neno la Mungu linasema kile unachokipanda kama ni udhalimu utauvuna udhalimu, kama ni mazuri utakuza kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona pia hata katika dunia hii vile ambavyo unajihusisha wewe kwenye shughuli za wenzako, na wao ndivyo watakavyokuja kwenye shughuli yako, si ndio jamani? Sasa Mungu ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukifanya kwa bidii kwa Mungu, basi Mungu atatupa kama yule mama alivyofanya, akafanya na Mungu akamrudishia. Naelewa hiyo.
Amina. Karibu mwingine. Karibu mwenye kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Jamaa, tunajifunza, ndio maana ya nyumba kwa nyumba. Sehemu nyingine huwezi ukauliza maswali, si ndio? Pale kanisani akisimama mtu pale hamna, lakini hapa tunajadiliana. Kwa hiyo ina maana nyewe wengine hamjui akina mama Mushi kwamba hamwezi kujadili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi naona maelezo yamekwenda kwa ukamilifu vizuri. Ni mifano mingi imetolewa kutoka kwa mtumishi wa Mungu na alionja tena kujadili. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa, si havijapinda kwamba jinsi ambavyo tunavyofanya mbele za Mungu ndivyo ambavyo tutakwenda kupokea, na ndivyo atakavyokwenda kutubariki, na ndivyo neema nyingi itakavyokwenda kutujazilizia zaidi na zaidi. Kikubwa tu zaidi, Mungu atusaidie kwamba tupande kwa ukarimu ili tuvune kwa ukarimu. Ndilo ambalo liko mbele yetu. Tujiweke kutoka ndani ya mioyo yetu ili kusudi tuzidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante. Kuna mwingine mwenye kuongezea? Amen. Basi tuingie swali la pili. Tunajifunza nini kutoka imani ya mjane wa Sarepta? Ama ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka kwenye imani ya yule mjane? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mjane wa Sarepta ni yule mama ambaye alikuwa amesema, sasa nina chakula kidogo, nikitengeneza hiki tu mimi basi nile nife na mwanangu. Lakini mtumishi wa Mungu anasema wewe ndio unifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni swali gumu. Ni jaribu kubwa jamani. Yaani unayo mboga hiyo hiyo, amefika mtu anasema nisongee ugali alafu nipe mimi. Jamani, mume wangu akija inakuwaje? Au watoto wakija watakuwaje? Sasa unipe mimi, kwa sababu Bwana anasema hakutapungua. Kwa hiyo tunajifunza vitu vikubwa hapa kwamba yule mjane alipokubali kufanya vile mtumishi wa Mungu alivyosema, wanasema lile pipa lile la unga, akachota kweli, akaja akamtengenezea mkate, alafu akasema ndio utengeneze. Hebu akamwambia tengeneza kwanza kwangu, si konzi moja. Konzi moja si ni unga ambao anachota mara moja tu kama pap umeisha. Lakini aliporudi akatengeneza. Sasa ndio anarudi kula, naona unga ule upo, akatengeneza sasa kwa ajili ya yeye na mtoto wake. Aliporudi akaona tena bado upo, mafuta bado yapo. Kwa aliendelea mpaka mvua ilipokuja kunyesha, kwa sababu ile nchi ilikuwa na ukame. Kwa hiyo tunaona sasa, tunajifunza kwamba kumbe ukifanya kitu ukiwa nacho wewe fanya, alafu Mungu atafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabisa unaweza ukaona sasa hii hela ndio nilio nayo, na hii nikitoa sasa inakuweje? Na huyu kweli mtu anaumwa, nafanyeje? Lakini wewe ukifanya, kuna mambo mawili. Ukimsaidia mtu anayeumwa ana shida hiyo, na wewe una hela hiyo hiyo ambayo unatakiwa uitumie, unaweza ukafanyiwa mambo mawili. Aidha wewe kuondolewa ugonjwa ulionao usiwepo. Sasa sijui faida hii inakuwaje. Mimi naona kama faida itakuwa kubwa kama ulikuwa unaumwa alafu kuna wahitaji wawili wanaohitaji hela wanaotaka kuitumia wewe, na wewe ukampa huyo mtu, alafu Mungu akakuondolea wewe magonjwa, si amekuponya zaidi, si amekupa faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuliko ile hela ungeitumia siku ile, lakini Mungu sasa akaliondoa lile tatizo lililokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo tunachojifunza kwamba kumbe ukifanya kwa ajili ya Bwana au kufanya kwa ajili ya wengine, na Mungu basi anafanya kwa ajili yako.
Amen. Karibu mwingine kwa ajili ya kuongezea zaidi, kama kuongezea mifano zaidi, kuongezea ufafanuzi zaidi, ni kipi ambacho tunajifunza kutoka kwenye imani ya yule mjane wa Sarepta? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda na mimi hapa nilichojifunza zaidi cha nyongeza zaidi ya utoaji ni kuwa na imani. Kuwa na yule mama mjane alikuwa na imani, aliamini kwamba akitoa kama jinsi alivyosema, kama Mungu aishivyo, Mungu wako aishivyo. Kwa hiyo ile imani ilimpelekea katika, japo kilikuwa kidogo, lakini akaamini kwamba Mungu mwenyewe ndiye anayejua hiki kitu nilicho nacho nikitoa. Kumbe anazungumza na Mungu kwa namna nyingine kwamba alicho nacho ndiye yeye aliyempa. Kwa hiyo hata akipungukiwa atazidi kumjazia. Na kweli ndivyo ilivyokwenda kutokea kwamba havikupungua, vilizidi kuongezeka kuongezeka. Kwa ndivyo hivyo hata katika maisha yetu. Mungu atusaidie tuishi kwa kuamini kwamba Mungu yeye ni Bwana wa vyote, na ndivyo atakapotuzidishia jinsi tutakavyotoa kwa mioyo ya ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua kwa kweli imani mara nyingi sana tunapotoa tunatoa labda kama tupate sifa, lakini toa kwa moyo kabisa, tukijua tunayemtumikia, toa kwa moyo tunaweza tukabarikiwa. Wengi tunatoa ili labda tuonekane na watu wengine, au una hela ndogo nasema hii siwezi kwenda kuitoa, lakini Mungu anaona hata kile kichache pia unachoenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa na moyo wa kumpenda yeye, tunaweza tukatoa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante. Karibu kama kuna mwingine wa kuongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie swali la tatu. Dhabihu za shukrani ni sifa mbele za Bwana. Some Zaburi 50 mstari wa 23 kipande cha kwanza. Zaburi 50 mstari wa 23a.
Neno la Mungu linasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Naam. Amen.
Narudia, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tuweze kusemezana ni kitu gani ambacho tunaelewa kutoka katika huu mstari kwamba toae dhabihu za kushukuru ndiye ambaye anamtukuza Mungu. Ni kitu gani ambacho unaelewa kutoka hapo, au ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka hapo? Karibu. Au yani ni namna gani ambavyo utoaji wa dhabihu mbele za Mungu, utoaji wa sadaka mbele za Mungu una uhusiano kiasi gani na kumtukuza Mungu, au una husianeje au unamtukuza Mungu? Kwa nini anasema ni kumtukuza Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Ina maana kubwa, kwa sababu unapoenda kutoa sadaka, tumezoea wakati mwingine kutoa sadaka kwa ajili ya mambo mazuri tu, lakini hata tunapopata mambo magumu, yeye aliyesema shukuruni kwa kila jambo, basi tunapomtolea kwa namna hiyo tunakuwa tunamtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu amesema toa dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza. Yaani chochote tunachomtolea Mungu sisi tunamtukuza yeye, alafu yeye ndiye anafanya kwetu. Lakini haijalishi umetembea safari, umepata ajali, unarudi kumtolea Mungu sadaka kwa sababu amesema shukuruni kwa kila jambo. Umepata ni msiba, unaenda kumshukuru Mungu kwamba ninakushukuru kwa sababu unatufundisha ya kwamba sisi hatutadumu hapa duniani, tuna siku hapa tunapita. Kwa hiyo ninakushukuru Mungu kwamba unaendelea kunikumbusha. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Mimi mwanzoni nilikuwa nasema mtu wamefiwa alafu wanataka kushukuru, na maana walifurahi. Sio walifurahi. Wanamshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili, kwa maana kwamba kuna fundisho hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi hebu fikiria, hata tungeling'ang'ania tutaishi milele duniani? Sasa kama kweli tunaelewa kile tulicho Mungu alichotuambia, sasa sisi tunapita hapa duniani, we are just passing through. Tunapita tu. Hilo ndio sasa ni sawa na kwenye gari umepanda basi alafu unataka kubaki mwenye basi. Wewe ajabu sana. Si lazima ushuke. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwamba umemtanguliza mtu mmoja amewahi, na sisi tunakushukuru kwamba na sisi unatukumbusha hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe kama ulikuwa unafikiri vipi, na wewe ujue hivyo. Mimi nilikuwa nashangaa, anashukuruje? Mtu amefariki hapa anasema anashukuru. Ukifanikiwa shukuru. Mtoto akifaulu shukuru. Mtoto akipata mchumba shukuru. Mtoto akioa shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipandishwa cheo shukuru. Ukipata mavuno mengi shukuru. Amina.
Amen.
Hata kama kunakuwa na magonjwa yameondoka, kushukuru kwa Mungu. Maanake hapo sisi tunamtukuza yeye. Asante sana.
Amen. Asante. Karibu mwingine kwa kuongezea.
Amina. Na mimi hapa amenikumbusha mtumishi. Kwa kweli hata mimi zamani nilikuwa nashangaa nasema, hivi kwa nini mtu anapita mbele kushukuru wakati amefiwa? Kwa nini? Nilikuwa sielewi. Kumbe saa hizi ndio naelewa, kumbe kila jambo ni la kumshukuru Mungu. Hata ukiwa unaumwa, umepona, lazima uende ukamshukuru Mungu. Umepata matatizo ya magumu ya jinsi ya aina gani, lazima urudi ukamshukuru Mungu. Tulikuwa hatuelewi, lakini saa hii tunaona Mungu ametufunulia neema kwamba hapa inatakiwa iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante. Karibu mwingine. Karibu mwenye kuongezea. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Mhubiri 9 mstari wa kwanza na ule wa pili. Kitabu cha Mhubiri mstari wa 9, Mhubiri mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa kwanza na ule wa pili. Neno la Mungu linasema, na kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya, ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui. Mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoaye kafara na kwake asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apaye na yeye aogopaye kiapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anasema kwamba wote wema wanaofanya mambo mema, wenye hekima, wenye maarifa, watu wote tupo mikononi mwa Mungu. Kwa haijalishi ni kitu gani ambacho kimetokea kwetu, haijalishi ni jambo gani ambalo limetokea kwetu, hatujui kama ni kwa ajili ya upendo au ni kwa ajili ya chuki. Anasema yote yanatukia watu wote kwa pamoja, kwamba jambo moja linaweza likampata mtu kama adhabu, lakini linaweza likampata mtu mwingine kwa ajili ya kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mmoja anapanga safari, haifanikiwi safari ile kwa sababu ile safari yawezekana ilikuwa ya mafanikio, lakini kwa sababu kuna mahali ambapo ameharibu, ile safari inazuiliwa, anashindwa kufanikiwa kwenda. Huyo anakuwa lile tukio limemtokea kwa sababu ya chuki. Lakini kuna mwingine anazuiliwa, anajikuta hajafanikisha safari, alafu kumbe mbele yake kulikuwa na ajali. Kwa Mungu ili kumwokoa na ile ajali, akaamua kuizuia ile safari. Au yawezekana angefika kule angeweza kukutana na matatizo, kwa ili kumwokoa na yale matatizo anaizuia ile safari. Lakini kama tunaenda sawasawa mbele za Mungu, kama tunamtafuta Mungu kwa haki, kama tunatia bidii, tunajitoa kwa moyo mkunjufu mbele za Mungu, basi lolote linalotokea kwetu tuamini kabisa ni kwa ajili ya pendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama hatupo sawa, basi tujue manake kuna vingine vinakuja kwa ajili ya adhabu. Kwa kama umejichunguza mienendo yako, umejichunguza wewe unavyoishi, ukaona unaishi vile inavyokupasa, basi imekupasa kumshukuru Mungu kwa kila linalotokea. Yaani kuna watu wengine ambao yawezekana, kama tukichukua mfano ambao watumishi wameusemea kwamba mtu amefiwa, muda mwingine Mungu anaruhusu hilo litokee. Yawezekana alikuwa ni mtu wako wa karibu sana, lakini alikuwa anakuzuia usipige hatua fulani kwenda mbele. Mungu anamuondoa ili wewe upate kusonga mbele zaidi. Kwa wewe katika namna ya kawaida itakuumiza, namna ya kawaida halitakuwa jambo jema kwako, lakini Mungu amefanya hilo ili aweze kukusaidia kusonga mbele, kwa sababu yawezekana yule ndiye ambaye alikuwa amesimama mbele yako amekuzuia usione ni kitu gani kinachokupasa kuweza kutukia mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ndio maana imetupasa kumshukuru Mungu, na anasema kutoa dhabihu za shukrani ni kumtukuza. Maana unamtukuza kwamba ni wewe uliyetenda, ndio maana nakutolea hii sadaka, ndio maana nakutolea hii sadaka ya kukushukuru kwamba asante kwa kutenda. Kwa na kutukuza kwamba wewe unatenda yote haya katika maisha ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kadri ambavyo tunatoa, tuamini kabisa kwamba Mungu vile ambavyo tunajitoa mbele zake hata tusahau, hata tupungukia. Kitu cha muhimu, tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kuwa nyenyekevu mbele za Mungu ili tupate kujua ni lipi linalotupasa kulitenda, ni lipi linalotupasa kulitimiza kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tumuombe Mungu apate kutusaidia kuweza kusogea mbele zake, kuweza kujitoa mbele zake katika mali zetu, katika vipawa vyetu, katika muda wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tusimame, tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, tutaenda mbele za Mungu tukapate kumwambia Mungu kama kuna mahali popote ambapo hatukufanya kwa moyo wa unyenyekevu, kuna mahali popote tulifanya kwa mkono wa ulegevu. Mahali pengine katika Mithali neno la Mungu linasema amelaaniwa atendaye, ni katika Mhubiri kama sio Mithali, anasema amelaaniwa mtu yule atendaye kazi yake kwa mkono wa ulegevu. Maana yake kama ni kujitoa, tunatakiwa kujitoa kwa nguvu zote na kwa moyo wa unyenyekevu. Tufanye kama tunafanya mbele za Mungu, kama vile yule mwanamke alivyofanya. Hakufanya tu ili mradi anafanya, hakufanya kama anamsaidia Eliya, lakini alisema kama Mungu wako aishivyo. Manake sifanyi kwa sababu wewe umehitaji, lakini nafanya kama kumtolea Mungu. Kwa hata sisi katika kile tulicho nacho kichache, kile tulicho nacho kiwe kichache kiwe kingi, lakini tufanye kila jambo kwa ajili ya Mungu. Muda hautoshi, muda umebana. Katika huo huo muda uliobana, katika hayo mambo machache ambayo unayachagua kuyafanya, basi hata Mungu usimsahau. Kwa tutaenda mbele za Mungu, tutaomba toba na rehema kwa ajili ya mahali popote ambapo tulikosea, tulienenda kwa mkono ulegevu, tulienenda tulifanya, yani hatukujitoa sawa sawa na vile ilivyotupasa, lakini tukapate kumwambia Mungu akatujalie neema, akatujalie kibali na nguvu za kuweza kujitoa zaidi. Karibu wimbo wa kuabudu kwa ufupi, kisha tutaingia kwenye hayo maombi.
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Imba katikati, katikati ya kilindi cha
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
tembea ukipeleleza.
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
Katikati ya kilindi cha tembea ukipeleleza. Imba katikati, katikati
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
katikati
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
ukipeleleza. Imba katikati,
Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kilindi cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, na kutukuza peke yako Mungu wetu, na kutukuza peke yako Mfalme amani, na kutukuza peke yako Jemedari, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, utukufu, heshima na uweza vinawe peke yako Mtakatifu. Utukuzwe uinuliwe peke yako Mungu uliyetukuka, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Kwa Yehova, asante kwa neema yako na kwa mkono wako huruma na upendo. Asante Jemedari Mungu usiyetupungukia, mfalme Yehova, wala kutuacha. Nalitukuza na kulinua jina lako kwa Yehova kwa ajili ya kila namna ambavyo kwa Yehova umezidi kuwa pamoja nasi Mtakatifu. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye kwa Yehova unatupenda. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye kwa Yehova unatujalia neema yako. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye kwa Yehova hujawahi kutuacha Mtakatifu. Hata tunapopotea unatutafuta, unatufuata. Tunakushukuru kwa kutukumbusha, tunakushukuru kwa kusema nasi katika kiwango hiki,
Umesema nasi Bwana,
katika jina lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
nasi kwa jina
Na kushukuru Jemedari kwa Yehova kwa kila namna ambavyo umesema na mioyo yetu na nafsi zetu, na kusifu peke yako kwa Yehova kwa kila namna sasa ambavyo tumetambua kwa Yehova ya kwamba tulikosea mbele zako, kwa maana hatukujitoa vile ambavyo ilitupasa, hatukujitoa kwa moyo wa unyenyekevu, hatukujitoa kwa moyo wa ukarimu. Na kusihi peke yako sasa Mtakatifu, pokea toba hii Mfalme Yehova, ukapate kuturehemu, ukapate kututakasa, ukapate kutusamehe kwa kila namna ambavyo tumekosea. Tazama kila moyo wa kila moja moja Mfalme Yehova, nafsi na roho ya kila moja moja Mfalme Yehova, namna ambavyo inashuhudia mbele zako, namna ambavyo unakiri mbele zako, namna ambavyo inatamani ipate kukurudia, namna ambavyo inatamani ipate kukuadhimisha, ili peke yako ukapate kujidhihirisha katikati ya maisha ya kwetu, katika jina lako takatifu na kwa damu yako takatifu. Takasa mioyo ya kanisa lako, takasa mioyo yetu na nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Na kusihi peke yako uliye mtakatifu ukapate kutujalia moyo Mfalme Yehova wa kujitoa mbele zako, katujalie moyo wa unyenyekevu, katujalie moyo wa ukarimu Mfalme Yehova, ili tukazidi kujitoa mbele zako katika vile vichache ulivyotujalia, tukapate kuvirejesha kwako kama shukrani zetu mbele zako, tukapate kukutukuza kwa mali zetu, tukapate kukutukuza kwa vipawa vyetu, tukapate kukutukuza kwa muda uliotujalia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama peke yako Mfalme Yehova, kamshe roho ya kila mmoja mmoja wetu, ili kazidi kukuadhimisha katika unyenyekevu na ukarimu, kwa jina lako takatifu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba kwa wakati huu tuende mbele za Mungu. Mzee wa kanisa Ngogo hayupo, aliniambia jana kwamba ana mgonjwa anauguza, yupo Dodoma. Alisafiri jana, alifika huko. Tuzidi kuwakabidhi mbele za Mungu ili Mungu akazidi kutenda, na hata wagonjwa wengine ambao hatujui Watu wengine ambao wapo hawa tukazidi kuwakabidhi mbele za Mungu, ili hata wakati mwingine wakapate kutumika mbele za Mungu. Hata hiki ambacho tumekipata, basi hata mahali pale walipo pia Mungu akazidi kuwahudumia, Mungu akazidi kuwaponya, Mungu akazidi kuwasaidia, lakini Mungu pia akazidi kuwafundisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele moja kwa moja.
Tuunganishe pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye pia amepata msiba kutoka kwa wake fariki huko wamezika, wamekufa na wamezika bila wao hata kumuona. Kwa hiyo ameenda msibani, lakini pia kuna ndugu yake tena kaka yake anaumwa, ni muda mrefu aliondoka toka mwaka 78. Kwa hiyo tu tuunganishe tunapofanya hili tufanye pia na hili, kwa sababu pia tumechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuunganishe pamoja na hili ya mchungaji, tunaweka mikononi mwa Mungu huko kwenye msiba, lakini pia kumwombea huyu anayeumwa ili kama ataweza kufanya hilo, nadhani kuna uwezekano wa kwenda kumfuata. Alipotea muda mrefu toka mwaka 78, hakuweza kuwasiliana na familia yake mpaka alipokuja mchungaji hapa juzi ndio amempata. Kwa hiyo ni kama aliyepotea na amepatikana, na amepatikana akiwa anaumwa huko Musoma, sio wapi.
Basi twende mbele za Mungu. Takatifu, takatifu, tunakuja mbele zako kwa wakati na
Mungu
Bwana Yesu tunakushukuru
majira haya. Ndiwe peke yako uliyetukuka, ndiwe peke yako mwenye
Asante
Wewe ndiye uliyeumba
uwezo na mamlaka.
Bwana Yesu Bwana
viumbe vyote,
Utukufu na heshima
Mungu,
wewe uliye
ni vyako peke yako, Mungu wangu, Mfalme amani, Yesu Kristo.
mwamba wa uzima,
Asante kwa neema
Asante, asante kwa
kwa damu iliyotiririka msalabani
yako. Tunakukabidhi
vitu vyote
wako
watumishi wako mikononi mwako.
asante kwa ajili ya
tunafika sehemu
lakini
Tunakusihi
yetu
Mungu
ukawaguse, ukawapiganie,
ambayo
sehemu
ukawahifadhi,
Mungu wetu wa
miili yetu
ukawatamie,
hata
Takatifu
inakurudisha
usiwaache wala
wachezea Mungu
chini ya mbali
kuwapungukia kwa Jehova.
wa ndugu zao
Wagonjwa ukapate
Hata wengine
ndugu zetu
kuwaponya,
wanapotea Mungu wetu
tunawaombea
Mfalme amani,
katika familia
mbele
Yesu Kristo.
zao,
yako Bwana,
Walio na misiba na
wanatengana,
kama mchungaji
changamoto mbalimbali, Mfalme amani, Yesu
Mungu wao
nasi
Kristo,
anaonekana, ee Yesu
sasa tunachukua nafasi
ukapate kuwapigania, ukapate
endelea
tunaileta mbele zako
kuwafariji,
kumponya huko
Bwana,
ukapate kuwapa
aliko Mungu wa uzima,
tunatia mkono utukufu sana mikononi
huruma zako zikaweze kuwa pamoja nao kwa Jehova, katika
kumponya katika
mwako
jina la Yesu
miteto,
japo sisi
Kristo.
wako katika
Mfalme amani Jehova, simama peke yako kwa Jehova, kwa ajili ya Mungu
tumejitahidi kwa jinsi ya akili zetu, kwa ajili ya mawazo yetu, kwa
kumponya hata
kwa Jehova,
ajili ya nafasi yetu,
mkoa alikwenda huko Dodoma,
aliko kwa Jehova,
lakini uko
endelea
mgusu kwa Jehova na
Mungu
kumganga kwa damu yako ya
kumgusa, ukapate
unayeweza,
thamani,
kuponya mgonjwa wake kwa Jehova na
uko Mungu
usipokuja
kuwapatia amani na furaha
unayeweza kufanya,
ukamponya mwamba wa uzima,
katika jina la Yesu
uko Mungu
akampe afya yeye
Kristo.
ambaye unaweza kufanya
Kabisa mchungaji wangu mfalme Jehova, Mungu kwa jina
Tunajua wewe ndio mponyaji mkubwa,
Tunawaleta
kwa damu
wewe ndio mganga
mbele zako, tunaomba uponyaji
Mfalme utukufu,
mkubwa, hakuna mganga
wako juu ya
heshima ni vyako peke yako,
mwingine zaidi yako,
ndugu zetu hao
simama peke yako Jehova, ukapate kuwafariji
hakuna mtetezi mwingine zaidi yako.
miili yao ina shida,
katika msiba huu, hata
Kama ndugu zetu
Bwana,
wagonjwa walionao kwa Jehova, ukapate
wanapotea Bwana,
kutoka
kuwapigania, kuwahifadhi na
ukawaguse,
wateswe ndani ya
kuwatunza Mtakatifu,
ukawaponye, ukawatetee,
wewe ndio umetuumba na unajua
usiwapungukia, usiwaache.
ukawahurumie
mifupa na mifupa na kila kiungo
E Mungu wangu kwa Jehova, kwa jina na kwa damu
ukawagange kwa damu
kilichomo ndani yetu.
yako takatifu, ili hata watumishi wako kwa Jehova
yako, damu yako inayoshuka
Tunaomba Mungu unayeweza kufanya hili kufanya kwa miili yetu, ukawaponye ndugu zetu kwa damu yako ya
kupitia hayo wakazidi kukutukuza, wakazidi kukushukuru kwa Jehova, katika dhabihu za kushukuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa damu yako yenye thamani, damu yako inayokuja
Mfalme utukufu, heshima na mamlaka ni yako, katika jina la Yesu Kristo.
Na hata sasa Mungu umefanya katika jina.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatu ya utukufu. Asante mtumishi wa Bwana kwa neno zuri lililoenda kupita mahali hapa. Kila mtu amepokea sehemu yake. Tunapoenda kutoa sadaka, tuimbe wimbo 313 kwa neema na pendo. 313. 313 kwa neema na pendo. Kwa neema na pendo ameniweka huru, si ustahili wangu, si haki na matendo,
Ni Yesu Bwana wangu, kwa neema weka huru. Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
Kwa moyo wa ubaba ameniweka huru, si kwa sababu zangu, si kwa ujuzi wangu,
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
Kwa utakaso wake amesamehe yote, amefuta madeni
na dhambi na ujinga.
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
Kwa damu ya thamani amelipia yote,
na vyeti vya madai
amepasua vyote.
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru. Amen.
Asante Mungu wetu, Baba yetu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru sana Mungu wetu mwenye rehema. Tunashuka chini miguu yako Mungu wetu, tukikushukuru sana kwa ajili ya ibada hii Bwana. Umetulisha, umetufundisha, umetukumbusha mambo mengi. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu.